Vitu ambavyo vilinichekesha na mpaka sasa nikikiona ni lazima nicheke ni tukio la baada ya mchezo wa jana wa nusu fainali Argentina dhidi ya England, ambapo kwenye mchezo ule kilichonichekesha ni pale mwisho baada ya mchezo kuwa umekamilika, alafu Argentina akiwa anashangilia, nini kilimfanya Jude Bellingham kwenda kumkoa kwenzi yule mchezaji wa Argentina? Nini kilitokea?
Yaani, unajua hata aliyepigwa mwenyewe ameshtuka. Sasa mimi napigwa na nani? Afu unajua mimi nimejiuliza sana Jude kilichomfanya akasirike ni nini? Sijui. Inawezekana ni matokeo kwa sababu unajua
Sijaelewa. Au ni matukio ya katikati ya picha yalitokea.
alimtolea Messi shombo wakati wao wanaongoza. Messi akamtingishia kichwa tu.
Ehe.
Kilichokuja kutokea wamefungwa wao. Kwa hiyo inawezekana ni sehemu ya hasira au walikuwa wanachungulia kile kibobo ambacho alikisahau Pickford.
Asa kile kibobo kina historia yake nyingine. Ila sasa ile tukio la kumpiga kwenzi mtu, yani sijaelewa kwa sababu alikuwa amesimama peke yake na hawa wanashangilia pembeni, yeye akachagua kwenda kufanya kile alichokifanya.
Kiama. Kiama.
Imekuwaje? Labda pengine aliongea maneno hatujui.
Sasa bwana mdogo ana enjoy maisha, wewe unaenda
Alifanya nini sijui.
Ah, no, alikuwa anatafuta relief, ndio inavyotokeaga.
kumpiga.
Hivi hujai kutoka umefukuzwa kazi ukafika pembezoni ukakutana na kopo tu ukalipiga kibao?
Ndo mpige ndo akapiga mwenzi.
Au mtoto kakuongelesha vizuri tu ukamgonga bonge la bani.
Lakini wewe uliona, lakini wewe uliona lile kwenzi.
Ha? Si ndio nasema hivi?
Lile konzi uliona?
Alikuwa anatafuta relief Jude kwamba bwana, anyway, unajua ile ngoma ilikuwa inaonekana kama England anaenda kushinda. Unanielewa? Anaenda kucontrol ile kwa sababu alidominate game yani kwa dakika zote. Ni baadaye baada ya kupata goli ndo niliona ujinga ambao walikuwa wanaofanya England. Unanielewa? I think
Sasa wewe umeenda kwenye uchambuzi. Nilikuwa nataka tu tuangalie hilo tukio. Lakini jingine ni hilo la chupa ya maji ya Jordan Pickford, ambapo kama kawaida yake Jordan Pickford akiwa na chupa yake ya maji pale inakuwa na list ya majina ya wachezaji ambao kwenye upigaji wao penalti inaelezea kabisa huyu anapiga hapa, huyu anapiga hivi, huyu anasimama hapa, anakudanganya anaenda huku lakini anapiga huku.
Yeah.
Hiyo ni kawaida yake kwenye kila mchezo ambao anakuwa anaingia uwanjani. Sasa baada ya mechi walisema huku usije utaacha ndala. Sasa Jordan Pickford yeye aliacha chupa. Ile chupa alivyoiacha wa Argentina wakaiona.
la nini sasa? Ilikuwa penalty ya nini? La nini?
Walivyoiona wakaichukua, kwenye kuiangalia ndo wanaona sasa pale majina kwamba Enzo Fernandez anapiga hapa, huyu hapa hapo center, Messi anapiga huku, huyu Otamendi sio anapiga hapa.
Ila kile kiungo kile.
Ilipofika sehemu ya Enzo Fernandez alivyoona na jina lake na alipoandikiwa, kicheko, akaangua kicheko, akaona hivi vichekesho nikitaka kuvipata nabonyeza ngapi? Nikasema hii mambo.
United mnavivia watu kama kina Enzo hao.
Bwana, karibu sana kwenye Crown Sports International. Jessica Mwagama jina langu, niko na Ashraf Jayara pamoja na Evans Evodius. Mimi ni miongoni mwa ambao walikuwa wanaamini na nilikuwa natamani England aende finali, lakini kwa kilichotokea wamejitakia, naweza kusema hivyo, wameyataka au inawezekana hawajayataka, lakini wameyaforce yawafikie na yakawafikia. Lakini hivi kina Messi ni nani? Ni kina nani?
Si ni Argentina?
Ndo kina Messi.
Argentina ni kina nani?
Si ndio hao kina Enzo Fernandez?
Kwa kina Alvarez.
Au wale ndo mpira wenyewe?
Awe.
Manake hebu imagine ule mchezo jinsi ulivyokuwa unachezwa, wametanguliwa, lakini namna ambavyo walikuwa wanaforce, namna ambavyo walikuwa wanafanya mashambulizi yao, hapo mtu anasema huyu kuna watu nilikuwa nawasikia anasema huyu amepiga tu, amepiga tu. Hamna swala la kupiga tu. Goli la ambalo limefungwa na Enzo sio kitu cha kusema amepiga tu kwa sababu amekutana na mpira.
Na mimi nataka kuamini kwamba kwenye goli ambalo amepiga alichagua.
Yaani amepiga kivipi?
Kwa sababu mimi nimejaribu kuangalia, haikuwa mara yake ya kwanza. Alipiga ya kwanza ikaenda juu, akapiga ya pili, Pickford aliokoa, akapiga ya tatu ikakubali. Na ukiangalia pia kwa ukaribu zaidi utagundua kwamba ule wakati ulivyofika hawa sio wamejilinda. Argentina wakiwa pale kwenye box, mpira ulikuwa unarudi huku kwa alipokuwa kiungo ambaye yuko nje, ambaye ndio alikuwa Enzo Fernandez.
Yeah.
Hiyo mipira yote ilikuwa haiji kwa bahati mbaya, manake ni mpango ambao walikuwa wameupanga.
Yeah.
Nyinyi si mmeamua kupaki huku?
Unajua kwa nini? Unajua kwa sababu gani?
Sasa ungesogea.
Yes, unajua timu yoyote ambayo inaamua baadaye kuzuia kwenye mid block au low block, namna pekee unaweza kuwafungua watu ni mbili. Ni either uwe na mtu ambaye anaweza kapenetrate na mpira, ball carrier, au mshambulie kupitia pembeni. Option ya tatu ni kupiga from the distance. Sasa mtu pekee ambaye anaweza kupenetrate na mpira ni Messi.
Yeah.
Udhibiti ambao uliwekwa jana kwa Messi ni kwamba tuhakikishe huyo mtu Kama atapata time asipate space. Na akipata space asipate time.
Asipate time.
Unaelewa? Kwa hiyo tunafanyaje? Tunaenda pembeni kumwaga maji, wanaruka hawa kwenye box. Sasa wakishakuwa huko hawezi kumfuata kiungo ambaye tumemwisolate, yuko peke yake. Messi sikiliza, utakuwa unaweka mpira pale. Alafu jamaa atakuwa ana shoot from the distance. Si wamekaa huko nyuma? Bakora alikuwa linakuja huko, kuna ile namna mnapisha tu. Ataenda kupambana na goalkeeper. Ameattempt mbili, goli ya tatu limekuja kupatikana.
Yeah.
Of course. Sasa mambo mengi yametokea kwenye huo mchezo, tuangalie kwa ujumla wake kuanzia sehemu ya kwanza kwa maana ya first half, second half na yote ambayo yalitokea. Lakini haya yote sisi tunapata nguvu ya kuyazungumza. Mimi nilitazama kupitia 222, hiyo ni channel special ambayo kwa hivi sasa tunaitazama kombe la dunia kwa shilingi 27,500 kwenye DStv. Kwa hiyo ukiwa unatazama burudani yako hapo, umeshalipia shilingi 27,500 na inaenda hadi finali. Hiyo channel hiyo nayokuambia huwa haifunguki kwa hiyo kifurushi cha shilingi 2,000, 27,500.
27,000, 2,000 tena.
Lakini sasa hivi kwa sababu ni World Cup special, sasa uspecial huo wameweka hadi kwenye channel, hiyo ndio channel ya SuperSport ambayo kifurushi cha juu zaidi. Lakini imagine unalipa 27,500 unatazama mechi zote zote za kombe la dunia mpaka fainali. Kwa hiyo hakikisha sasa hivi kama kifurushi chako kinaelekea ukingoni, fainali tarehe 19 tu, hakikisha sasa hivi sasa unalipia mapema ili upate kuzitazama hizo mechi, na sio mechi peke yake, kuna movies mbalimbali zinaendelea hapo, kuna Maisha Magic Bongo, Maisha Magic East ambako huko unatazama za Kenya, Tanzania, tamthilia mbalimbali zipo pamoja na movie kutoka mataifa tofauti tofauti, Mnet ziko pale. Ni wewe tu kulipia shilingi 27,500 ili upate burudani mbalimbali ambazo unastahili kuzipata kupitia DStv. Kwenye mchezo wa jana, England dhidi ya Argentina, kipindi cha kwanza ulikuwa ni mchezo ambao walikuwa wanafikiana sana, ni kama walikuwa wanacheza wa Amerika Kusini kwa Amerika Kusini, yani kila mmoja alikuwa ni mguu wa shingo mguu wa roho, yani ni nginja nginja.
Yeah.
Bato ambalo lilikuwa inaendelea kati ya Messi na Jude Bellingham pia lilikuwa linanikosha kwa namna moja au nyingine, kwa namna fulani hivi. Vitu vilikuwa vingi sana. Mchezo ule ulikuwa na intensity kubwa na tension ya hali ya juu kipindi cha kwanza. Pengine ni kukamiana au ndio ile kila mmoja anatafuta namna ya sehemu ya kutokea.
Naamini ilikuwa ni kila mtu anatafuta sehemu ya kutokea. Intensity ilikuwa kubwa, lakini utulivu ulikuwa mdogo. Yaani watu kukaa na mpira kwa muda mrefu ilikuwa ni changamoto. Yaani ukiupata ukikaribia tu eneo la mpinzani watu wamechukua. Wanaanza kukutafuta tena wewe. Kwa hiyo matumizi makubwa ya nguvu, kila muda utasikia filimbi imelia. Kuna nyakati nilikuwa namwangalia Jude kumwangalia Paredes, yani the way ambavyo wao wanafika kwenye miili ya watu. Unaweza kuhisi labda ni kitu cha kawaida. Kuna nyakati Jude amedrive mpira, Paredes kama anamuhesabia, amedrive ya pili tu, mtu kafika uvunguni.
Mapema kashafika.
Afu anainuka anacheka kwamba tutakutana tena. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ina vitu vingi sana. Ufundi ulikuwa mule ndani kwa sababu ni timu ambazo zina hayo matumizi ya nishati. Tunazungumza energy inatakiwa itumike kweli kweli. Waingereza sio watu ambao watapossess mpira.
Yeah.
Wao wanaweka mpira kwenye space, tunapiga cross, tutaamua kupiga nje ya 18, tunapata matokeo.
Tunaondoka.
Na ukiangalia hata nature ya goli lililofungwa ni kwenye mazingira hayo, mpira umepigwa upande wa kulia, imepigwa cross ndani, beki amezubaa, hajui nini anafanya, unataka kuclear mpira kama unacheza mwenyewe, watu wameenda wameweka mpira kwenye wavu. Kwa hiyo ni mechi ambayo first half kwa namna moja au nyingine ukiangalia ball possession ilikuwa kwa Argentina, lakini umiliki sio kiasi kikubwa.
Kwa kiasi, sio kiasi kikubwa sana kwa sababu ilikuwa ni 48 kwa 45.
50, yes, yani haikuwa ukubwa huo, lakini kuna ile tunasema nani alikuwa anaonekana kwenye matukio mengi bora zaidi.
Na saba zilikuwa zinaeleaelea pale.
Waingereza walikuwa wanaonekana kwenye nafasi kubwa zaidi ya kupata matokeo kuliko Argentina, na ndio walikuwa wa kwanza pia kutangulia kupata goli. Lakini kilichokuja kutokea kwenye kipindi cha pili, baada ya watu kupata goli, pale ndiko mahali ambako mechi yao wao pia waliiua.
Sasa huko ndo tunapoelekea dakika ya 55 England wanapata bao, makosa ambayo yalifanywa na ulinzi wa Argentina. Martinez hali sio katika hali ya kuokoa, kajikuta amegawa pass kwa adui, wakafunga goli. Wakati wale wanaenda kufunga ningesema wameamua kunishushua, kwa sababu mimi nilikuwa nafikiria kwamba dakika chache zijazo wale mmoja wao ataenda kutoka, lakini ndo wakaamua kunishusha Morgan Rogers na Anthony Gordon, ambapo Morgan Rogers akatoa assist, Gordon akafunga.
Yeah.
Baada ya pale sasa England wakachagua kurudi nyuma, na ukupita muda mrefu tukamwona pia Gordon anatoka, kaingia Konsa, Haukupita tena muda mrefu mabadiliko yakawa yameanza kufanyika. Inawezekana swala la kujilinda halikuwa changamoto sana, lakini je, maamuzi ya zile sub yalikuwa sawa sawa?
Sasa swala la kujilinda lilikuwa changamoto, ndio ilikuwa changamoto ilipoanzia hapo.
Inawezekana wangeweza kujilinda na kufanya mashambulizi ya kushtukiza kama ambavyo
No, to me hapana. Mimi nafikiri walikuwa wanahitaji kucheza vile ambavyo walikuwa wanacheza tangia mwanzo, kwa sababu unapokaa nyuma zaidi unamruhusu opponent kucheza kwenye lango lako zaidi.
Ilikuwa ni mapema.
Moment umenielewa lakini Jessica?
Nakuelewa ndo, yani namaanisha kwamba ndio hata kama wangetaka kujilinda lakini ilikuwa ni mapema.
Nimesema hivi. Mapema wangesubiri subiri. Kwa sababu gani? Hivyo unajua baada ya wao kuanza kukaa nyuma na kuanza kufanya substitution ndo moment nyingi ambazo Argentina walikuwa wanashambulia zaidi.
Ndo
Kwa sababu umewapa space kubwa wao kucheza na kuwa na uwiano uwanja zaidi, kwa sababu okay, twende watu wamekaa kwenye zoni yao, lakini kipindi ambacho walikuwa wanafanya movement wanapishana, hata huo umiliki wa mpira ulikuwa ni sio kwa asilimia kubwa.
Yeah.
Hata Argentina walikuwa wanaogopa pia kupanda wote, kwa sababu tunajua kuna runners wanakimbia pembeni akina Gordon, kuna ule bwana mdogo anaitwa Spence yule wa Spurs yule.
Yes. Jed Spence amekuwa anacheza kushoto jana.
That guy was amazing.
Yeah.
Unanielewa? End product tu jana ilikuwa ni kwa bahati mbaya, lakini 1v1 nazungumzia kwenye game ya jana, unanielewa?
Sio jana bwana, yule kila siku. Okay.
Kwa hiyo end product yake ilikuwa changamoto, lakini namna ambavyo walikuwa na keep busy watu ambao walikuwa wanacheza upande ule, wewe mwenyewe unaogopa mimi nikipanda na kuwaje. Sasa kama watu wanarudi kwenye zoni yao, manake mnaturuhusu kusogea zaidi na kuweza kudominate game na kutuachia space kubwa. Na timu ambayo ina viungo Mac Allister, Enzo Fernandez, Lionel Messi, kuna sijui Alvarez, sijui unatengeneza hatari, you understand. Lakini ingekuwa ile njoo mimi nakuja, mliwezaje ku maintain kwa dakika zote? Makocha sijui tena wao ndio walikuwa na hatari zaidi.
45 za kwanza mmecheza vizuri tu. Yeah.
Inawezekana hata kipindi cha kwanza wao walitakiwa kuwa wanaongoza goli kwa namna ambavyo walikuwa wanafikika, kwa sababu hiyo moment waliwafanya Argentina wawe wanyonge. Na kwenye tafiti ambayo aliifanya kocha, nafikiri alitakiwa kujua kwamba katika moment hatari zaidi kwa Argentina ni kipindi cha pili, hasa zile dakika 60 kwenda mbele.
Za jioni huko.
Sasa wewe ndio una opt kuzuia. Yaani wewe una viungo kina Jude Bellingham, una kina Declan Rice, ndio? Unaogopa nini? Una Harry Kane. Yaani wewe unaogopa nini ku maintain kama vile ulikuwa unafanya? Kosa lilianzia pale, kuwa na mentality ya kuzuia. Walishawahi kuzungumza makocha wakubwa kwamba best way ya kudefend ni wewe kumiliki mpira.
Kumiliki mpira. Lakini pia kosa jingine ambalo hapo kwenye hicho ambacho alikuwa anakifanya, kosa jingine ambalo nilikuwa linanikwaza zaidi ni swala la kwamba hata mpira ukiwa kwao hawauchezi mpira, ni wana push tu uende mbele.
Ulikwazika.
Ilikuwa inanikwaza hilo tukio.
Sasa hiyo ukiwa unakwazika pia, walikuwa wanatengeneza pressure zaidi. Hivi Jude Bellingham, Declan Rice, ndio? Nyinyi hamwezi kupiga hata pasi mbili tatu mkawatuliza watu?
Toka warudi nyuma, yani swala lile likurudi nyuma lile, Pickford akipata mpira hamna kitu kingine anafanya zaidi ya kupiga na unatoka nje au unaenda kwa adui.
Ndio hiyo nazungumza yani. Sasa ukiupiga kwenda kule hakuna mtu anawini, kwa sababu watu wote mmewarudisha nyuma.
Wapo huku nyuma.
Wanaochukua wao wanaanza kufanya build up kuja huku. Watashambulieni tu, hamna kazi ngumu kama kuusaka mpira guys. Wewe umecheza unajua.
Ni kweli?
Hamna kazi ngumu kama kuusaka mpira ukiwa kwa opponent. Sasa nyinyi mtachoka, mtalazimishiwa tu kufanya makosa. Watu wanakuja, mtaokoa, mtaokoa, mwisho siku mtakosea kuokoa. Pressure inakuwa iko kubwa, na kwenye dakika kama zile huyo ambaye anashambulia na akapata goli moja anakuwa kwenye moment nzuri ya kufunga goli nyingine, kwa sababu confidence kwanza inakuwa boosted by psychology kwamba okay, kama tumeweza kupata goli kipindi hiki, wale sio maadui jamani, ni Argentina mabingwa watetezi wa hilo kombe.
Yeah. Mwadui kajaje sasa?
Yeah.
Yani kwamba sio, yani sijui ni timu dhaifu, unaelewa? Wewe na jana nilizungumza hapa, Roho Mtakatifu ananiambia watu wanaenda finali jamani. Kwa sababu gani? Angalia kile kikosi, ni wachezaji wachache tu ambao hawakuwepo kwenye kombe la dunia lililopita.
Kombe la dunia lililopita.
Sawa?
Yeah.
Ni kikosi hiki ambacho kinapambana na Copa America kila kukicha.
Na sasa wao ambao hawakuwepo kwenye hicho kikosi cha kombe la dunia lililopita wameshagundua kwamba wenzao walipata ujiko kuanzia pale, na wao wanapush vilivyo kuona namna gani na wao wanaweza wakasonga mbele zaidi kwenye kombe la dunia.
Yeah.
Kwa sababu wana adapt na ni wachezaji wakubwa, mnakuta wote mna mentality ya kupambania ubingwa. You see, wale watu wanacheza as a team guys. Ile shangiliaji ya Enzo imenikwaza. That guy.
Yaani akiwa wewe ndo mpinzani wake,
Yani yule utafikiri, yani nilikuwa namwangalia yule jamaa nikasema kwani huyu anatokea Yombo Vituka?
afu anarudia mara mbili mbili, yani sio kwamba amemaliza.
Yani kwa ego ni kwamba mnasemaje, yani mtatuambia it is like okay, si ni mabingwa.
Mnaongea sana. Aya, semeni tena nawasikiliza.
Sijui nani. Kwa hiyo walikuwa wana deserve.
Ni hatari.
Kwa kile kilichotokea kipindi cha pili walikuwa wana deserve. Na nilimuuliza mtu mmoja, mlikuwa mnasema kwamba timu nyingi za Afrika, yule mchambuzi inabidi atujibu yule, baada ya hydration break wakirudi wanachanganyikiwa.
Kwa sababu watu walikuwa wanafanya comeback, ndio? Haya, wale hawapajui hata kwa mparange wale. Wale Uingereza wale. Baada ya hydration break ilikuwaje? So hapo
Wale hydration break yao ilianzia kwa coach.
Ndo nazungumza hapa tuelewane. Mpira huwa hauchezi miguuni. Mpira huwa unachezwa The way Yes, the way una set mindset yako.
akilini. Miguu inamalizia.
Wewe ukiamini kwamba tunashinda hii mechi na mkawa mna hiyo mentality kwa timu nzima, trust me mnaweza kupush mkashinda. Sasa ikishafika dakika ya 70 kuna kitu kinaitwa mental fatigue au mental collapse. Maana yake ni kwamba hapo ubongo unakuwa umechoka kufikiria. Yaani wewe ulivyoanza dakika moja ya kwanza ile wakati inaanza na dakika ya 80 ni tofauti. Ubongo unakuwa umechoka kwa sababu umefikiria sana kudhibiti, kushambulia. Hapo ndo tunataka timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kusustain kwenye mazingira kama hayo. Wachezaji ambao wana maturity, matured enough, they can compete kwenye situation kama hizo. Timu iko under pressure, mmekaa nyuma, unapata mpira unabutua. No, unatakiwa kuwa well composed. Unapokea mpira kwenye pressure, unachukua unaachia mali ili kutengeneza mazingira magumu kwa opponent. Mmefunga goli moja, mmepanic zaidi, hatuoni namna ambavyo England mnaweza mkapata goli. Argentina wanacheka kwa sababu wanapenda kuishi kwenye mazingira ya namna hiyo. Mechi imeisha Mechi imeisha dakika 90.
Wanapenda pressure, wale shida wanazipenda. Na shida zao sio, na shida sio shida zao.
Easy.
Moja kati ya moment ambayo mimi nilishangaa, mwalimu anamtoa Declan Rice, anamwacha Elliot Anderson ambaye tayari pia ana kadi.
Ya, ndo hapo sasa
Yaani pale ndo nikaanza kuona kabisa hawa
Kwani alikuwa ameumia Declan Rice?
Hapana.
Yaani unajua pale ndo nikaanza kuona sasa Yaani unajua Elliot Anderson hawezi kukupa energy ile ile kwa sababu tayari ana kadi.
Alikuwa anaongeza ulinzi.
Yeye mwenyewe anacheza kwa hofu. Nikipata kadi nyingine hawa watu wako pungufu. Kama tumetimia tuko timamu, tunanyanyasika hivi. Tukiwa pungufu. Kwa kuna vitu hawezi kufanya, na kama utakuwa umegundua hicho kitu, Lionel Messi akawa anamtafuta sana Elliot Anderson. Yaani kokote alipo mimi nakuja makusudi.
Anamfuata alipo huko huko.
Kwa sababu unajua ikitokea faul nyingine yoyote na uko kwenye risk ya kupata red card, hii ni faida kwetu sisi, ni hasara kwenu. Kwa hiyo pale ndiko mahali ambako naanza kuona Tuchel anaanza kumiss. Unajua kuingiza walinzi sio tatizo.
Na pia
Unaoingiza walinzi wanaenda kudefend dhidi ya nani? Umeona wenzako wakiwa wana defend dhidi ya Argentina walichokuwa wanakipitia. Namna ambavyo na unajua kitu kingine kizuri ni kwamba Argentina wana wachezaji wengi wafupi, lakini wanaopti kupiga cross. Ameingia Dan Burn lakini bado ikusaidia.
Na urefu wake, lakini haikusaidia.
Bado ikusaidia kwa sababu kuruka utaruka, lakini kuna time itafika utachoka kuruka.
Sasa kwenye kuchoka kuruka posa, wakati goli la pili linafungwa na Lautaro Martinez, aliruka heda na yule kufunga vichwa sio shida zake.
Sio tatizo.
Sasa Ezri Konsa ambaye ndo alikuwa anatakiwa kumkaba pale, sijui wapi alikuwa. Yaani anakuja kuruka wakati tayari mpira umeshaingia na hakuwa karibu na huyo Martinez mwenyewe. Na ikumbuka kwamba Ezri Konsa aliingia sub baada ya kutoka Gordon. Lakini pia mabadiliko mengine ambayo waliyafanya wakati England wanaongeza ulinzi, Argentina wanaongeza mashambulizi.
Wanaongeza watu kwa sababu walimtoa Tagliafico,
Akaingia Martinez.
wakaweka Martinez, wameingiza De Paul. Yaani unaona watu namna ambavyo wanajua kabisa hii ndo time ambayo hawa watu uwezo wa kufikiri kutushambulia sisi utakuwa haupo. Wao watawaza namna ya kulinda walichokuwa nacho. Tunawezaje kwenda kupata matokeo? Messi karudi wide, wewe kampira huku tu. Kuna nyakati ulikuwa ukiangalia mechi, nilikuwa napiga story na Magunga, De Paul ana mpira, anamuonyesha fullback, wewe ndo unatakiwa kuja ndani sasa, muache Messi aende wide. Yaani wewe njoo ndani, huyu muache aende kule.
Toka alivyoingia Gonzalez Nico, mabadiliko yaanza kutokea kuanzia pale. Sababu Gonzalez alikuwa na force kwenda mbele, hakukaa muda mrefu akaja akaingia Rodrigo De Paul, mabadiliko zaidi yakaja kujitokeza kwa sababu sasa Rodrigo ni kama alikuwa anarahisisha kazi pale kwamba Messi wewe hebu nenda pale, mimi nitakufanyia kazi na kuletea, wala so yani hilo hutakiwi kuliwaza. Na wakati huo pia wakati wanaendelea kujiuliza maswali mengi, Scaloni anazidi kuongeza mashambulizi. Manake ni kwamba fanya unavyofanya lakini kutoboa itakuwa ngumu.
Na
Afu
unajua kuna moment ilitokea Morgan Rogers wamepata nafasi, sijui alikuwa anafikiria nini. Yaani anakuja kuopti kupiga, tayari nafasi zote zimezuiliwa.
Zimeshazibwa.
Yaani huwezi tena kupiga pasi, ukipiga tunasema goli ulioni tena vizuri, tayari kuna watu mbele yako, mpira mgonga alikuwa ni Lisandro, watu wamechukua wamerudisha tena kwa Waingereza.
na kuwa blocked.
Kwa hiyo kuna mistake mwalimu aliamua kuzifanya mapema kabisa.
Lakini pia kwa heshima tumpigie makofi kocha wa Argentina.
Na ndio nilikuwa nasema hapo kwa sababu
Yes, kwa sababu Kwa sababu
Kwa sababu unaona
unajua hii michuano tournament yote tofauti na ligi inacheza kwa strategy. More objective football.
Yeah.
Yani no.
Ukitaka mbwembwe nyingi subiri maisha mambo mengine.
Subiri ligi huko ambako mnacheza game 38 huko.
Ila hii ambayo nipiga nenda nyumbani
Game 7 8. Hii tunahitaji mipango mkakati, na mpango mkakati uko nao na anatamba nao mpaka this time washafika finali. Ujue nikwambie kitu kimoja. Mpaka sasa hivi walipofika finali bado Argentina yeye anaingia kama favorite kwenye hiyo finali.
bado ni favorite of course. Bingwa mtetezi ametetea.
Sijui unanielewa? Ametetea kote walikopita mpaka huko, na njia ambazo wamepita wanajua wamepitaje. Kwa hiyo sio story tena kwenda kusikia tena wanarudi tena. Kwa hiyo utachagua wewe. Ni aidha goti aende akalambe kombe la pili achukue na Ballon d'Or kama ambavyo nilizungumza, au kama mnaweza kuvumilia maneno ya Lamine Yamal na mdogo wake yule.
Wanaungana.
Na nishaanza kuwa simpende hata yule mtoto yule.
Sasa mtoto amekukosea nini?
Aende shule.
Mimi nikiwa mkweli wale nawapenda.
Asiende uwanjani.
Yani yeye muda naye
Yuko likizo mwezi wa 6 huu.
okay.
Lakini jamani, yote tuyazungumze, ile spirit ya Argentina. Argentina hawachoki mwanzo mpaka mwisho.
Yeah.
Ndo teamwork hiyo. Lakini pia hiyo mentality waliokuwa bwana, unajua kuna timu zikifungwa kila kitu kinakuwa kimeharibika.
Na wanafanya kazi kwa pamoja.
Yeah.
Sawa.
Wanapotea kabisa.
Nilikuwa nampigia makofi kocha wa Argentina. Tunasema kiongozi bora anaanzia nyumbani. Hivi wewe kama kwenu uheshimiwa afu nataka mimi jirani nikuheshimu. Yaani wanao wanakushikashika ndevu huko.
Wanakutukana hadharani.
Wewe unatakiwa uanze kuheshimiwa nyumbani kwako. Ukiliona benchi la ufundi limetulia, mimi kama mchezaji niko uwanjani nikiangalia huko nyuma hivi, naona kocha yuko well composed kwenye touchline, anatufanya hivi. Mimi mwenyewe najua kweli mbunge anatakiwa kila kitu, yani hatuja hata kama tumefungwa.
Nipige. Hatutaki kupanic.
Unamuona captain anacheka, anasema guys, still we have time to play.
Ale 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 ale.
Mi pressure natoka wapi? Lakini unaona kocha kaka changanyikiwa kwenye touchline huko. Mimi mwenyewe naona humu ndani tushaharibu.
Afu hapo kwenye kuchanganyikiwa hapo ni kweli, kwa sababu mara kadhaa nimeshamshuhudia yule Thomas Tuchel kwa kumtazama kwenye TV tu akitukana hata wachezaji wake.
Badala ya kuwa well. Sasa unanitukana na mimi nalinda kibarua chako huko uwanjani.
Hayo mambo pia anayogi Pep ya kutukana wachezaji na Mikel Arteta. Atakutukana. Vincent Kompany akiwa Burnley katukana sana wachezaji. Unajua kuna muda inafika
Ndio hiyo emotional stability hiyo sasa.
yani wewe unatamani kitu kitokee afu unaona mchezaji anafanya kitu cha tofauti kabisa. Muda mwingine unajua ni pressure tu ya mchezo.
Yeah.
Ulikuwa unaongoza, watu wamesawazisha na bado watu wanapeleka moto kweli kweli golini kwako. Unaona hapa kuzuia chuma ya pili ni ngumu, na mimi naamini Waingereza wanatakiwa kumshukuru sana Pickford.
Jordan Pickford amefungwa magoli mawili, lakini huenda angefungwa zaidi ya mawili, au pengine hiyo game ingeisha mapema sana kabla hata ya huo muda ambao tulikuwa tumeufikia.
Yeah. Yaani naamini.
Unachokisema na kiunga mkono. Na kwenye kuendeleza kwenye hiyo point ambayo unaizungumza, licha kwamba England wamefungwa, lakini si kama eti walikuwa wamefanya makosa yo, yani kila mchezo mzima walifanya makosa. Kuna vitu vizuri ambavyo walivifanya.
No.
Sasa hivyo vitu vizuri ambavyo walivifanya ni vipi ambavyo walipaswa pengine kuviendeleza kwa faida yao ya mbeleni, walipaswa kuviendeleza ili matokeo yasiwe kama vile yalikuwa.
Kikubwa ni pressure ya mchezo. Haikutakiwa kuwa kubwa kiasi hicho. Unajua pressure ilianza kuwa kubwa baada ya wao kuanza kupelekewa moto. Kila kitu wakaona sasa kinaanza kwenda tofauti. Kila mchezaji anatafuta mchezaji wa kumlaumu. Pickford alikuwa akifanya save, anawarudia wachezaji wake. Yaani huyu mtu mpaka anafikia hatua anapiga ni kwamba ana muda na nafasi. Ni nini mnafanya? Inapigwa cross, mtu anakuja anapiga mpira kichwa, nyie mko wapi? Kwa hiyo kuna vitu vingi vilikuwa vinaanza kuondoka kwenye uelekeo wa wachezaji. Na baada ya John Stones kuanza kufanya vitu ambavyo sivielewi, nikajua hili ni tatizo lingine. Yaani unajua ile mechi ya Uingereza kuna kama pressure iliwaingia wachezaji wengi sana.
Yeah.
Jude ameanza kubishana na watu badala ya kucheza.
Ya kucheza.
Yaani kuna vitu vilikuwa vinaanza, mchezaji ambaye alikuwa anaonekana yuko kawaida ni Harry Kane.
Harry Kane kuna moment aliniacha hoi na yeye mpira umerudi, lakini yeye hana skills za uzuiaji, amezoea kufunga.
Wengi. Na tatizo lingine ni Reece James kutoka. Pale ndo palikuwa pana tatizo lingine. Baada ya Reece tu kutoka.
Asi kwenye ule upande ya.
Kwa sababu unajua Konsa akaenda kucheza kulia, Spence akaja kucheza kushoto.
Na mara ya kwanza wakati James yupo walikuwa hawapiti kule, walikuwa wanapita kwa huku kwa Spence.
Yaani moja kati ya changamoto ambayo ipo. Unajua Reece alikuwa anacheza kwenye maeneo mawili. Timu ikiwa ina mpira, yeye utamwona anakuja humu shimoni.
Na kwa kiungo.
Aya, anaingia kama kiungo.
Yes.
Timu ikiwa inaanza mashambulizi utamuona zake kulia.
Mambo ya Cucurella hayo.
Mambo haya sio shida zake.
Lakini alivyotoka tu aliyekuja kuingia, na ndio maana ukiangalia hata mfumo wa kucheza wa Uingereza umebadilika. Nyuma ni watu watano, Dan Burn amecheza, John Stones amecheza, McGay,
Konsa, McGay, Spence
Spence ameenda kucheza kushoto, kulia ameenda kucheza Ezri Konsa.
ambaye tushamzoea anacheza kati.
Yaani kuna vitu vilianza kuwa tofauti. Katikati kuna watu wanne. Mimi sababu iliyonifanya niamini kwamba Uingereza wanafungwa ni alivyotoka Declan Rice.
Wanachanganyikiwa.
Nikamwambia Magunga, hawa watu wanafungwa. Na Magunga akaniambia tusubiri mpaka dakika 83, 85 hapa.
Na hilo nilihoji.
Kama wa Argentina hawajapata goli, wametoka. Dakika 85 watu hawa hapa. Kama basi mechi watu wameshinda.
Mipango baba kwa sauti ya Nasibu Mkomwa.
Yeah.
Mimi niliamini mipango inaweza kufanikiwa. Ni baada ya zile option. Yes, mnaamua kukaa huko, mnalinda.
Acha sisi tuweke bunduki sasa.
Sisi tunarudi huku.
Sasa hiyo ndio tunaita tactical flexibility.
Sisi tunapiga huku. Alafu kitu kimoja pia kuna kitu kingine ambacho kilinisikitisha sana wakati natazama ule mchezo.
Jana kakwazika, sasa hivi ulisikitika.
Nilimsikia mchambuzi mmoja akisema wakati England wanaongoza pale na wamerudi nyuma. Nikamsikia mchambuzi mmoja akisema, na nukuu, kwa sasa hivi hawamtazami Messi kama mtu ambaye anatengeneza mashambulizi, wa kuwatengenezea mashambulizi. Nilisikitika sana.
Ngoja kwanza. Hapo ume translate kuja kwa Kiswahili au ndio huyo mtangazaji alikuwa anaongea Kiswahili?
Wewe zingatia hivyo kwamba mchambuzi alisema kwa sasa, kwa muda huo Argentina hawamtazami Messi kama mtu anaweza kuwatengenezea mashambulizi.
Mtu ambaye anaweza kutengeneza.
Alikuwa anamtazama nani sasa?
Ndio hapo nakwambia nilisikitika sana kwa sababu mashambulizi yote yalikuwa yanaanzia kwa Messi. Assist zote mbili zimetoka kwa Messi.
Okay, sawa, as long as ni maoni ya mchambuzi ambaye alikuwa anatangaza sawa.
Inawezekana alikuwa hatangazi.
Sasa ulikaa naye huyo mchambuzi hapo?
Inawezekana sikukaa naye. Kwani hawezi kuandika?
Sasa huyu ndio usome hivyo?
Kwani si nimenukuu?
Yes, amenukuu.
Yani alivyonukuu, unajua kuna sauti ya kuandika.
Mimi nimenukuu. Achana na sauti.
Alafu kuna sauti umesikia tone ya Jessica?
Tanakali sauti.
Inawezekana sasa yeye ameisoma kwa sauti ya mwandishi.
Mimi nimesoma kwa sauti hiyo. Hebu achana na sauti.
Yeye amesoma kwa sauti ya mwandishi.
Ujue mimi najua, ujue mimi na okay.
Sikiza, sikiza, sikiza Ashraf. Achana nayo maswala.
Hapo sawa.
Tuachane nayo maswala. Lakini yote kwa yote, pongezi kwa Argentina kutinga katika hatua ya fainali kwa mara ya pili mfululizo. Na sasa mabingwa watetezi watacheza dhidi ya Hispania. Hapo ndio kwenye shughuli nyingine ilipo.
Alafu unajua Uingereza bana ni timu ya pekee sana.
Eti tanakali sauti amenikumbusha mbali. Ni sauti zinajirudia.
Waingereza ni watu wa pekee sana. Unajua kwenye kombe la dunia kwenye hatua ya mtoano, timu ambayo imeanza kutangulia na ikaja kufungwa mchezo ni Waingereza peke yao. 2018 walianza kupata goli dhidi ya Croatia. Wakaja kufungwa wao. Kwa hiyo
Hawatafurahi tena kucheza na Argentina kwanza, kwa sababu sasa hii ni mara nyingine tena.
kule waliuawa na Maradona, huko wamekuja kuuawa na Messi.
Baada ya sasa Martinez na Fernandez, ila Messi ndo kayapelekea yoyote kutokea.
Bado wana kumbukumbu naye mbaya. Kwa hiyo bado watakuwa na kumbukumbu mbaya.
Mimi napenda Argentina wanavyocheza. Itoshe tu kusema hivyo. Hata kama nilikuwa sitaki wao waende huko, lakini mimi ni nani sasa nipinge kwenye kile kinachotokea?
Timu inaonekana. Timu inaonekana. Yaani unajua uzuri wa Argentina, timu inaonekana. Hawa wanacheza kwa sababu ya timu yao. Hawachezi kwa sababu mimi ni Lautaro, mimi sijui ni Messi, mimi ni Enzo. Wanacheza kwa sababu ya timu yao. Mwangalie yule Simeone. Yaani yule na mzee wake hawana tofauti yoyote. Ni vimo tu.
Kabisa.
Yaani wale wametofautiana vimo tu.
Oh. Kabisa.
Yaani yule mjomba anaingia mpaka makwapani. Yaani ise.
Yaani kabisa.
Lakini ulikuwa unamuona pia Lisandro the Butcher.
Na kitu kingine ambacho Waingereza walishindwa kukitumia kama faida, mabeki wote wakati wa Argentina walikuwa na yellow card.
Wow.
Of course nafikiri
Yaani wao kuregret kuamua kukaa nyuma ndio ilikuwa tatizo.
twende tu disturb hao watu.
Kwa sababu mimi naamini
Sasa hiyo shughuli anaipenda Messi, na ndio maana ulikuwa unaona Messi alikuwa anamfuata nani akiwa
Elliot.
utamlazimisha tu.
Yaani mimi naamini kati ya Lisandro na ndugu yake Romero, wao akili zinafanana. Yaani imagine jana Romero ndo anayesuluhisha ugomvi.
Sana.
Yaani wewe akati ni mtu ambaye anapenda vurugu.
Amesuluhisha ugomvi mingi.
Kwa hiyo ni watu ambao ukipeleka pressure kupata foul nyingine inaweza kuwa rahisi. Ameingia Depo. Hajachukua dakika 10 ana kadi.
Unaisikia ile sauti ya kwenye jingo ya Joga Bonito anasema tushambuliana kukaba kwa pamoja, ndio alichokuwa anakifanya Argentina jana.
Sasa hii ni wa Argentina. Yaani hiyo ni Argentina.
Wanacheza hivyo always. Yaani wao ndo, yani hiyo story ya kutaka mpira mzuri sana sijui Kwa moment, lakini focus yao ni pure objective kwamba wapo katikati, hawakwazi wala hawafurahishi,
Yeah.
Wao wanafanya yani unavyotaka ndo wanataka.
wanafanya basic.
Yeah.
Heshimu sana timu ambayo inafanya vitu vya msingi.
Sawa, naomba tu kwenye hii ya jana sasa, kwa sababu bado vipo vingi vya kujadili, lakini tuiache, tuelekee kwenye mtazamo wa fainali.
No.
Tuelekee kwenye mtazamo wa fainali. Hispania wametangulia, wanafuata Argentina, wanaenda kukutana sasa, huku Yamal huku Messi.
Baba na mwanae sasa.
Baba na mwana, miaka 19 imepita.
Ila mtoto alifanikiwa kutoa baba na mwanae. Anaenda kucheza na Lamine ameondoa Ronaldo, ameondoa Mbappe.
Mtoto yeye aliwatoa baba na mwanae. Ehe.
Baba na mwana wameondoka.
Alafu anaenda kucheza na baba
Anaenda kucheza na baba yake sasa. Alimuogesha. Miaka 19 iliyopita.
huku ya Lamine. Sasa mimi nataka tuangalie kwenye aina za uchezaji ya Hispania na Argentina. Tunaweza tukashuhudia nini?
Mi naamini tungepata nafasi ya kuiona mechi ya Finalissima, tungekuwa tunajua ni nini kinatokea. Lakini mechi kuna watu walipenya.
Hatukufanikiwa kuiona.
Argentina walipenya. Hatuji. Kwa sasa hapana, hatuji. Hatimaye tumekuja kukutana kwenye kombe la dunia. Ni bonge moja la mechi kwa sababu ya timu zote. Unajua Spain wanaamini kwao ili sisi tusipoteze huu mchezo inabidi mpira uwe sehemu yetu. Lakini wa Argentina ni watu wa kumiliki matukio. Yaani wanaweza wasiwe na huo mpira lakini kwenye matukio muhimu utawakuta.
Big moment.
Tunazungumza Spain na wenyewe wana mtu wao wa bahati, Mikel Merino. Jioni anawainua watu. Huku Argentina na wenyewe ni watu wa jioni wanakupelekea moto. Kwa hiyo ni mimi natamani kuona hii mechi itakuwa kwenye mazingira yapi, lakini kwa picha ya nje ni bonge moja la mechi. Ufundi wa mechi hii, kwa sababu Amerika Kusini tunaamini always ni watu ambao wana ufundi. Waspaniola wana wachezaji wenye ufundi, na inaweza ikawa pia ni sehemu nyingine nzuri ya bahati kwa Fabian Ruiz. Unajua toka ameanza kuitumikia national team ya Spain hakuna mechi yoyote amepoteza. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sehemu yake nyingine ya kwenda kuchukua ubingwa ukiwa hujapoteza mechi yoyote ndani ya dakika 90, kwa sababu hizo zingine ni dakika za kikanuni. Dakika zinazotambulika kwenye mpira ni 90. Hizo 120 sio mlifungwa sio ilikuwaje? Hiyo ni kanuni. Dakika 90 ndo zinazotambulika. Kwa hiyo yeye hajapoteza mechi yoyote mpaka wakati huu. Kwa hiyo na unapata nafasi ya kwenda kucheza fainali. Lamine Yamal, fainali ya kwanza kwenye karia yako unaenda kucheza fainali.
Waspanyola wamewahi kuingia fainali mara moja tu na walichukua kombe South Africa.
2010 ile.
South Africa. Na hii ni fainali yao ya pili. Wanaweza wakarudia kile ambacho walikifanya 2010 kulinganisha na mambo ambayo jinsi yanaenda kwa hivi sasa.
As long as wako finali na wamepita kwenye njia ngumu pia, wanaweza kuenda kushinda hilo kombe kwa sababu talent ziko pale, timu iko well organized, kila kitu unachokiona kwa Hispania unashawishika kuona kwamba ni timu ambayo ina deserve kwenda kushinda ubingwa. Lakini ukweli mchungu, hivi ulishawahi kwenda kuomba kazi ukaambiwa tunataka experience? Yaani wewe umetoka chuo na GPA nzuri, lakini watu wanataka experience.
Miaka mitatu, miaka mitano.
Experience matter. Si ndio? Unaona? Wale wanaotaka experience sio wajinga. Sijui unaelewa. Point nataka kusema kwamba Argentina wana experience na hii michuano kwa ukubwa na wametoka kucheza finali msimu uliopita.
Yeah.
Lakini kitu kingine ambacho nakiona inanikumbusha Ufaransa 2018 waliwini trophy, 2022 walifika finali hawakushinda. Argentina waliwini trophy 2022 wanaingia tena finali.
2.
Fainali.
Sawa?
Yeah.
Sitaki kusema kwamba Argentina kinaweza kikamkuta kilichomkuta Ufaransa.
Ufaransa.
Ila ndio unachomaanisha.
Lakini inawezekana mazingira kama hayo yakatokea kwa sababu Hispania unataka kuongea Jessica?
Wewe ongea tu, nasikitika na shida zangu.
Anasikitika.
Yes, tutaenda kuangalia bonge moja la game. Bonge moja la game. Na hili game litaamuliwa zaidi kwenye eneo la kiungo kwa sababu ukiangalia kiungo ya Hispania, watu bwana walikuwa wanaipa promo sana kiungo ya Ureno way back, si ndio?
Ya Ureno.
Lakini ni kama walikuwa wamesahau namna ambavyo kiungo cha Hispania kilivyojaa mafundi, na wenyewe huwa wanaenjoy zaidi kucontrol tempo ya mchezo kuanzia pale. Kama mnaweza sasa, huku kuna mafundi pia kina Mac Allister, kina Enzo wako pale.
Huko unakutana na kina Pedri, Rodri.
Messi huko kwenye philosophy, you understand? Huko unakutana kina Pedri, Rodrigo pia wako pale, you understand?
Yeah.
Ni timu ambayo huku kuna Messi, huku kuna Lamine Yamal. Au wachezaji wawili ambao nimekutajia ni wachezaji ambao wanaweza kufanya chochote kwenye mazingira ambayo hukutarajia kuyaona. Tunaenda kuangalia finali nzuri. Trust me, timu ambazo zimefika finali zina deserve kuwepo pale. Hatuendi kuangalia chaos football, mpira wa fujo, kwa sababu hawa Hispania kwao kucheza mpira wa kukimbia kimbia ovyo ni haramu. Ni makosa, you understand? Kwa mpira upigwe chini. Kama mnaweza kwa control Hispania Kwenye eneo la midfield na kuwafanya wasiwe na uwezo wa kupiga pasi fupi fupi na kuona space pembeni ambazo wanaweza kapiga, Lamine akawa anashambulia zaidi kutokea kwenye huo upande. Sio mara nyingi kuona ana stretch sana, ingawa Lamine Yamal ana enjoy zaidi kupokea mpira kwenye maeneo hayo na kuingia inside, unakuwa umefanikiwa. Lakini mind you, kwenye mentality issue Argentina ni sababu. Hata wafunge goli 5 kipindi cha kwanza, wao wenyewe wanaamini sisi kuna dakika tunaweza
Sasa
Tarudi.
tutarudisha.
tukafanya comeback hapo.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.